Gwede.
Leo umeshikilia roho kweli kweli.
Ah, vibaya mno.
Hali ilikuwa tete.
Hali ilikuwa tete, tumepata utamu kwa tabu kweli kweli.
Ile mmeuchukua.
Tumechukua Sfaxien ndio mgawa utamu wa kundi letu, lakini leo akataka kujifanya kutubania wauni. Kilichofanya ni utatoa utoi. Kibu Dennis anaandikisha kichwa cha mwisho na mnyama anaondoka na alama tatu. Yote kwa yote sisi tunafurahi na ushindi ambao tumeupata hii leo, kwa sababu ni aina ya ushindi ambao tulihitaji. Tulihitaji kushinda sana sana kuliko kitu kingine chochote kile, ili kufikisha alama 6 na kujiweka vizuri kwenye kampeni yetu ya kwanza kwa Mkapa toki mtu, lakini kampeni yetu ya pili ya kufikisha alama 6. Yote yamefanikiwa. Tunawapongeza wachezaji wetu. Laitu angekuwa ni watu wa kukata tamaa, basi mechi ingemalizika, lakini wakaendelea kupambana, wakaendelea kupush, wakaendelea utatoa utoi, na hatimaye Kibu Dennis ambaye ndio nyota wa mchezo hii leo anaisaidia Simba Sports Club, anafunga mabao mawili katika mchezo mmoja, na tunachukua alama tatu muhimu zenye thamani kweli kweli. Tumeilinda heshima ya Benjamin Mkapa na tumeilinda heshima ya Tanzania.
Ile header ambayo amepiga Kibu Dennis umeiona?
Sijaiona vizuri.
Ulikuwa na wenge ule muda?
Nilikuwa tayari na wahaka, pressure ilikuwa iko juu vibaya mno, roho ilikuwa inatoka na irudisha, roho inatoka.
Bwana.
Leo nikiri nimeshikilia roho.
Imekutesa.
Yani inatoka nairudisha, inatoka inairudisha. Na bahati nzuri nilikuwa nimekaa na daktari mmoja, nikamwambia tafuta ile mashini ya kuboost ile. Sababu hali ilikuwa mbaya kweli kweli, ilikuwa mbaya vibaya mno, na macho akawa hayaoni, akawa tayari ameshapoteza uoni wake.
Zile dakika ushakata tamaa.
Macho yangu yalikuwa yanaangalia zaidi TV, kuangalia dakika. Sasa kuna muda TV baada ya kuongezwa dakika TV ikabaki neutral, hazikaunti zile za nyongeza.
Saba nyongeza.
Kwa hiyo nikaa sijui tuko dakika ngapi sasa. Hapo ndo nimechanganyikiwa vibaya mno.
Ulikata tamaa lakini.
Tamaa nilikata, nisiwe mnafiki. Na ndio maana hapa tunawapongeza pakubwa wachezaji wetu, kwa sababu kama mimi tayari nilikuwa nishajitoa mashindanoni, nishakata tamaa, nasema la haula.
Leo utamu tumeukosa leo.
Leo la haula, jambo limekuwa gumu.
Semaji, bao la mwisho lina utamu kiasi gani?
Lina utamu, lina utamu kusema kweli. Alafu lile la ushindi, sio la kupata sare. Bao la mwisho tamu ni lile ambalo linakupa ushindi, sio linakupa sare. Sisi bao letu tamu ni kwa sababu limetupa ushindi, limetuhakikishia kuchukua alama tatu. Kusema kweli tunayo furaha kubwa na tunawapongeza wachezaji wetu, kwa sababu ukiangalia kuna mashabiki walikuwa wameshaanza kuondoka majukwani. Sasa vuta picha, wale wamekata tamaa, hawa ambao wako uwanjani kama na wenyewe wangeruhusu kukata tamaa, maana yake ngoma ilikuwa moja moja. Lakini yote kwa yote tunawapongeza vijana wetu. Tumeendelea kujikaanga na makosa yetu wenyewe. Ukiuangalia mchezo wa leo, goli la mapema ambalo tumeruhusu kwa 100% ni makosa yetu. Magoli yote matatu ambayo tumefungwa mpaka sasa ni makosa ya makosa yetu sisi wenyewe, aidha kujifunga ama kutoa pasi mkaa, adui ananufaika nayo. Kwa ni eneo ambalo naamini Mwalimu Fadlu ana kazi kubwa ya kulifanyia kazi. Of course tunakubali ndio mpira wa miguu, mpira ni mchezo wa makosa, lakini haipaswi kuwa tabia ya kujirudia rudia. Haipaswi mechi hii umefanya kosa hilo, mechi hii umefanya kosa hilo hilo, mechi hii umefanya kosa hilo hilo. Utakwenda kwenye mechi nyingine utafanya kosa hilo, utaadhibiwa, mechi itaishia hapo. Kwa hiyo nadhani tunapaswa kuongeza umakini kwa kiwango kikubwa sana. Hii ni michuano ya kafu ndugu zanguni, kosa unaadhibiwa. Na umeona kosa moja ambalo tumelifanya hilo hilo ametuadhibu, na ngoma ingekuwa ngumu kama sio fighting spirit ya vijana wetu. Kwa hiyo michuano ya Afrika ina pande mbili, ukipata nafasi tumia, ukifanya makosa umeadhibiwa. Ndicho ambacho kimetukuta mpaka muda huu Simba Sports Club.
Semaji, kiwango, mimi nataka uzungumzie kiwango cha mpinzani wenu leo, umemwonaje?
Kwanza tulifahamu mechi ingekuwa ngumu, na katika mazungumzo yangu wiki nzima Nilikuwa nikisema hivyo. Sfaxien amepoteza mechi mbili za mwanzo, lakini tusimdiscredit kwamba ni mpinzani mbaya sana. Amepoteza mechi mbili za mwanzo, lakini hii mechi ya tatu kwake alitaka kuifanya kuwa ndiyo backbone yake ya kumrejesha katika mashindano. Alitaka achukue walau alama moja Benjamin Mkapa ili mechi zake mbili za nyumbani kwake Tunisia aende akapambane achukue alama 6. Kwa hiyo ilikuwa mechi ni ngumu kweli kweli. Hata ukiangalia game approach yao walikuwa very tactical kuhakikisha kwamba wanapata pointi ya aina yeyote ile. Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu. Ukicheza na mpinzani ambaye concentration yake ni ya kiwango cha hali ya juu kutafuta walau alama moja, hiyo mechi inakuwa ngumu kweli kweli. Kwa hiyo sisi hatukumchukulia kama kibonde, tulimchukulia kama ni mpinzani mgumu ambaye anataka kupatia pumzi kwake, na mechi tulifahamu ingekuwa ngumu na imekuwa ngumu, lakini nani wa kumzuia Simba Sports Club Afrika hii?
Ahmed, moja ya vitu ambavyo sasa hivi watu wengi wanazungumza, vinaonekana kwa mitandaoni ni kile ambacho kilitokea baada ya mechi.
Ubaya ubwela.
Kwa nafasi yako unaweza kupata neno wasaa wa kutoa neno lolote?
Ya, siwezi kuzungumzia in details, lakini sisi Simba Sports Club tunalaani aina yeyote ya vitendo vya vurugu katika viwanja vya mpira wa miguu. Mamlaka zote za usimamizi wa mchezo huu wameona, wamechukua ripoti, naamini watakwenda kuwasilisha katika mamlaka za juu zaidi ili tuweze kujua kitu gani kinafanyika. Lakini nichukue nafasi hii kuwaasa mashabiki wa Simba Sports Club tusio wanyonge, lakini tusio wakali sana, kwa sababu wakati mwingine huwezi kujua itatafsirika vipi na hatimaye tukapata adhabu. Lakini yote kwa yote, vitendo vya vurugu viwanjani ni vitendo visivyokubalika, hasa kwenye modern football. Keze uwanjani, pata matokeo uwanjani, ondoka. Naamini mamlaka zitatoa tamko lenye haki ndani yake.
Ahmed, umeeleza kwamba ulikata tamaa na ulishajitoa mashindanoni. Nini kilikuwa kimekujia? Manake kama ingeisha sare mngekuwa na alama 4. Imekuwaje mpaka ukafikia hatua ya kuwaza kujitoa mashindanoni?
Kujitoa mashindanoni sio kuondolewa kwenye michuano. Kujitoa mashindanoni maana yake hii mechi imeshaisha 1-1.
Ushakubali
Nishakubali, ndio kujitoa. Na kwa nini unajitoa? Kwa sababu unaona kila attempt ambayo mnaifanya, kuna attempt moja ya mwishoni ile ya Steven Desse Mukwala amepiga
Wala hiyo.
ile
tiktaka.
Kombe.
Ndio kwa nishanyanyuka, nimekimbia hapa na pale. Umeona bana, nimekimbia kama mita 200 hivi. Kwa ajili ya kushangilia.
Ushavuka uwanja kumbe, ushavuka kutoka kipa.
Kwa ajili ya kushangilia ngoma ikapaa. Kuna ile ya Kapombe, kwa nikasema da. Alafu kona zikawa zinapigwa nyingi, hazina madhara. Maana bwana, inapigwa na kwenda, inapigwa na kwenda. Kwa hiyo nikasema hapa tena ni inna lillahi.
Umeona fundi
Kwa hiyo wakati Kibu Deng anakwenda, sijaliona goli ndugu zanguni, sababu macho yalikuwa hayaoni, yamepata kama ukungu fulani wa wasiwasi, alafu nafsi ilikuwa haijasimama sawa sawa, ilikuwa inahama inasogea mpaka mgongoni. Baba, nilikuwa na pressure ni
Hapo mtu akikushika kichwa unaweza kusema chesha tiwanga.
hapa sasa niko sawa sawa.
Sasa hivi
Hapa sasa niko sawa.
hauwezi umeona vizuri lakini.
muda ule.
Sisi ndio timu tusiofungwa nyumbani.
Watani zako unawashauri nini sasa?
Nani?
Young Africans.
Mtu anagawa utamu, unamshauri vipi sasa? Mwache aendelee, amenogewa. Amenogewa.
Ahmed, Mix by Simba imelipa.
Ya Mix by Simba imelipa. Sasa hii ndo Mix by Simba yenyewe sasa. Ya mwisho kabisa ni ubaya ubwela ambayo imefanyika. Lakini tulianza na pumzi ya moto, tukaja tukamalizia na kwa Mkapa atoki mtu. Mix by Simba, nyama ameondoka na alama 3. Nchi yote imefurahi. Haleluya.